Nendeni mkasimame kila kata, muhakikishe serikali za mtaa hatufanyi mchezo ushindani, msije mkafanya mzaha na ushindani, sawa? Na tuende tukahakikishe kwamba wenye viti wanaochaguliwa wana weledi wa kutosha, sawa? Maanake wanaotakiwa. Na nyinyi mmeambiwa hapa na mwenyekiti kwamba muende mkahamasishe vijana wenzenu wakagombee kwenye nafasi za vitongoji, vijiji na mitaa. Na watu wengi wanasema hii nafasi ya mwenyekiti ndogo sana. Nataka nikwambie kama huna address ya cheo mtu hawezi kujua kule juu. Useme mimi na degree siwezi kuwa. Tunataka wewe mwenyewe ambaye unasema una degree nzuri ukatuongoze vizuri mtaa na kitongoji, nitafurahi sana. CCM hoye! Kwa nenda tukahamasishe vijana wenzetu, lakini tukahamasishe uzalendo, lakini vile vile tukakipeleke chama mbele, tukajenge chama kiwe na nguvu kuliko mtu kuwa na nguvu. Chama kiwe na nguvu kuliko mtu kuwa. La mwisho, mkaisimamie serikali vizuri. Mkiwa kusimamia miradi, mkasome kwanza chanzo cha miradi ile ili kuweza kusimamia fedha anazoleta Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa na mimi nitumie nafasi hii kwamba pamoja na miradi mikubwa, pamoja na fedha nyingi ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan anatuletea, pamoja na pongezi ambazo tunajua tunaenda miaka 3 ya uongozi wake tukiwa na miradi ya kimkakati ambayo inagusa jamii, basi sisi kama wana CCM, viongozi wa CCM, tusisahau jukumu letu la kuisimamia serikali kwa mujibu wa kanuni na sheria au kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ukiwa kule ukaisimamia vizuri serikali kwenye fedha kule chini, maana yake wanaodokoa dokoa zile fedha hawataweza kudokoa tena. Nendeni mkawe visemeo vya matatizo ya watu, msiwe sehemu ya matatizo ya watu. Pale ambapo mwananchi analalamika changamoto ya kiongozi, nenda ukawe wewe ndio suluhu, kamwambie kiongozi, nimepita sokoni hapa kuna watu wanalalamika, wanasema wanaonewa moja mbili tatu. Msiende kufumba mdomo na matatizo ya watu mkayapeleka kwa kufumba mdomo, haitawasaidia na itatupa wakati mgumu wakati tunafanya siasa za serikali za mtaa. Kwa nendeni mkafanye siasa za kutatua changamoto za wananchi wetu, changamoto za wapiga kura wa Daktari Samia Suluhu Hassan, za wabunge na za madiwani na za wenye viti wetu watakao kuja kuchaguliwa. Kama sehemu ya sekta ya kilimo, kazungumze changamoto za kilimo. Kama ni sekta ya usafiri, na msiwaache vijana. Vijana mara nyingi sana kwenye makata, kwenye mitaa wanakosa sehemu za kusemea. Sisi vijana ni tanuru la Chama cha Mapinduzi, sawa? Tunasema ni sehemu ya kujenga na kutengeneza fikra chanya, na nyinyi bahati nzuri mko vizuri sana, na naamini kwa sababu mna uimara na ni wavumilivu, naamini mtatuletea matokeo chanya.